DW. Habari za Ulimwengu.
Asante Saumu. Kwanza ni muktasari. Ulaya ya muonya Trump dhidi ya makubaliano ya kisiri na Urusi kuhusu Ukraine. Hamas yasema itawaachia mateka zaidi wa Israel kama ilivyopangwa. Na washirika wa magharibi na nchi za Kiarabu wakutana Paris kujadili mustakabali wa Syria. Habari kamili. Brussels. Ukraine na washirika wake wa Ulaya wamesema kuwa lazima washirikishwe kwenye mazungumzo yoyote ya amani. Hii ni baada ya rais wa Marekani Donald Trump kuzungumza kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin na kusema Ukraine haiwezi kupata ardhi yake yote wala kujiunga na jumuiya ya kujihami ya NATO. Lakini wakizungumza katika mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa NATO mjini Brussels, washirika wa Ulaya wameonya kuwa mpango wowote kati ya Trump na Putin kuhusu kumaliza vita vya Ukraine utasambaratika hata kabla ya kuanza. Wamesisitiza kuwa Kiev lazima iwe kwenye meza ya mazungumzo. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amepinga kile alichokiita mwafaka wowote wa amani wa kulazimishwa, na waziri wake wa ulinzi Boris Pistorius amesema inasikitisha sana kuwa Washington tayari inafikia makubaliano na Kremlin. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesisitiza kuwa mwafaka wowote utakaofikiwa kwa njia ya siri hawezi kufanya kazi. Cairo. Kundi la Hamas limesema litawaachia mateka wa Israel wanaoshikiliwa Gaza kulingana na muda uliowekwa katika makubaliano ya kusitisha mapigano kwenye ukanda huo. Wanamgambo hao wa Kipalestina wamesema wapatanishi wa Qatar na Misri wamethibitisha kushirikiana kuondoa vizingiti vyote vilivyopo na kuwa litatekeleza makubaliano hayo. Taarifa ya Hamas imeonyesha kuwa mateka wengine watatu wa Israel wataachiliwa Jumamosi. Israel haijatoa kauli yoyote kufikia sasa kuhusu tangazo hilo la Hamas. Hamas ilikuwa imetishia kuchelewesha kuachiliwa tena kwa mateka wa Israel, ikishutumu Israel kwa kushindwa kutimiza wajibu wake wa kuruhusu mahema kuingizwa Gaza, miongoni mwa madai mengine ya ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Israel ilijibu ikisema kwamba kama Hamas watashindwa kuwaachilia mateka kwa muda uliopangwa, basi itaanza tena vita vyake huko Gaza. Paris. Washirika wa magharibi na nchi za Kiarabu wanakutana mjini Paris kwa kongamano la kimataifa kuhusu Syria. Washiriki wanajadili mustakabali wa Syria baada ya kuanguka kwa rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad, na huku kukiwa na sintofahamu juu ya dhamira ya Marekani katika kanda hiyo. Ni kongamano la tatu kuhusu Syria tangu Assad alipoondolewa madarakani Desemba mwaka jana, na wa kwanza tangu utawala wa Rais Donald Trump ulipochukua hatamu nchini Marekani. Uamuzi tata wa Trump kusitisha msaada wa kigeni umezusha hofu nchini Syria, nchi ambayo ilitegemea msaada wa mamia ya maelfu ya madola kutoka Marekani na sasa imebaki magofu kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe. Nchi hiyo inahitaji uwekezaji mkubwa wa kujenga upya miundombinu ya makazi, umeme, maji na usafirishaji baada ya karibu miaka 14 ya vita. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Berlin. Watu wasiopungua 28 wamejeruhiwa wakiwemo watoto baada ya dereva kuwagonga waandamanaji katikati mwa jiji la Munich. Mshukiwa ambaye ni mwomba hifadhi wa Kiafghanistan amekamatwa. Tukio hilo linafuatia mfululizo wa mashambulizi yanayowahusisha wahamiaji katika miezi ya karibuni, ambayo yamefanya uhamiaji kuwa mada kuu ya kampeni za uchaguzi wa Ujerumani unaopangwa Februari 23. Washiriki katika maandamano ya chama cha wafanyakazi cha Verdi walikuwa wakiandamana leo asubuhi wakati gari hilo lilipolipita gari la polisi lililokuwa likiufuata msafara huo. Dereva kisha akaongeza kasi na kulibamiza gari nyuma ya kundi hilo la watu. Naibu mkuu wa polisi Christian Huber amesema mshukiwa huyo ni mwomba hifadhi raia wa Afghanistan mwenye umri wa miaka 24. Waziri wa mambo ya ndani wa jimbo la Bavaria Joachim Herrmann amesema mtu huyo alikuwa anajulikana na mamlaka kuhusiana na wizi na makosa ya dawa za kulevya, lakini hakutoa maelezo zaidi. Bukavu. Gavana wa mkoa wa Kivu Kusini mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo amesema hatua ya kusonga mbele waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda Inatishia kuzusha janga la kibinadamu. Eneo hilo tayari linawahifadhi maelfu ya watu waliokimbia vita. Gavana Jean-Jacques Purusi Sadiki ameliambia shirika la habari la Reuters akiwa mjini Bukavu kuwa kuna mmiminiko wa watu wanaokimbia Goma kuingia Kivu Kusini. Amesema usafiri kati ya Kivu Kusini na Kivu Kaskazini umesitishwa na hivyo kusababisha uhaba wa chakula. Mwisho wa taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Jioni.
Karibu sana katika uchambuzi wa dunia yetu leo jioni, msikilizaji, ambapo tumekuandalia mengi kutoka sehemu mbalimbali za dunia. Kwanza, katika mgogoro wa Mashariki ya Kati, hatimaye kundi la Hamas limesema liko tayari kuwaachilia mateka wengine wa Israeli Jumamosi kama ilivyokuwa imepangwa. Na hapa Ujerumani, mkasa mwingine wa mshambuliaji aliyevurumiza gari katikati ya umma uliokuwa ukishiriki maandamano mjini Munich kusini mwa nchi hii hii leo umeibua mjadala kwa mara nyingine. Watu takriban 28 wamejeruhiwa katika tukio ambalo kansela Olaf Scholz ameliita shambulio baya kabisa. Aliyehusika ni raia wa kigeni. Lakini tutakuarifu kuhusiana na hali ya biashara kupitia bandari kati ya Tanzania na Kongo inawatia mashaka wafanyabiashara na wafanyakazi wa jimbo la Tanganyika kufuatia mgogoro unaoendelea mashariki mwa Kongo.
Hali ya biashara kwa kweli Kalemie sio nzuri, so tokea ndugu zetu wale wapatikane na matatizo huko, vitu havikamatani, vurugu watu kukimbia, kila mtu anaishi kwa wasiwasi.
Na mutayasikia mengi kuhusiana na hali hiyo na vile vile kuhusu taarifa zetu nyingine mbalimbali. Baki nasi.
Kauli yetu mbiu tumeita ya Voices for Peace, na ni amani ndio mpango mzima, tukiangazia nchi yetu inaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Tumeangazia na bara yetu la Afrika na sehemu nyingine.
Hayo ni kuhusiana na Sauti za Busara, msikilizaji, ambayo pia tumekuandalia katika matangazo yetu haya, na mjadala wetu wa dakika 10 pia utahusiana na swala hilo la tamasha hilo la Sauti za Busara. Ni tamasha la muziki wa Kiafrika pamoja na masuala mazima ya utamaduni. Tutakuwa naye baadaye Zainab Aziz katika kuchambua kwa kina kuhusiana na swala hilo. Basi moja kwa moja tuanzie uchambuzi wetu na huko Mashariki ya Kati ambako kundi la Hamas limesema kuwa litawaachilia mateka wengine Jumamosi kama ilivyokuwa imepangwa. Kauli ya Hamas inatoa matumaini ya kutatuliwa kwa mvutano mkubwa uliokuwa unatishia kuvunjika kwa makubaliano ya kusitisha vita katika ukanda wa Gaza. Mengi kuhusu yanayojiri katika mzozo kati ya Israel na kundi la Hamas yanaletwa kwako na Angela Mdungu.
Kundi hilo limesema limedhamiria kuendelea na mchakato wa kuachilia mateka wote wa Israel kulingana na ratiba iliyopangwa katika makubaliano ya usitishaji wa mapigano kwenye ukanda wa Gaza. Limeongeza kuwa wasuluhishi wa Misri na Qatar wamesema watafanya kazi kuhakikisha kuwa vikwazo vyote vinaondolewa na makubaliano ya kusitisha vita yanatekelezwa. Awali, Hamas ilitishia kuchelewesha kuwaachilia huru mateka wa Israel likiishutumu Tel Aviv kwa kutokutimiza wajibu wake ikiwemo kushindwa kuruhusu vifaa kuingia Gaza. Katika hatua nyingine, makumi ya matingatinga, magari yanayohusika katika ujenzi na yaliyobeba nyumba zinazohamishika yameonekana yakiwa kwenye foleni katika upande wa Misri wa kivuko cha Rafah yakisubiri kuingia Gaza. Licha ya hilo, msemaji wa serikali ya Israel Omer Dostri ameandika kupitia ukurasa wake wa X kuwa nyumba zisizohamishika au mashine nzito hazitaruhusiwa kuingia Gaza. Ameongeza kwamba kulingana na makubaliano hakuna bidhaa zinazoruhusiwa kuingia ukanda wa Gaza kupitia kivuko cha Rafah. Kwa mujibu wa makubaliano ya sasa ya kusitisha vita, kivuko cha Rafah kimefunguliwa ili kuwapitisha wagonjwa na majeruhi. Misaada mingine inaruhusiwa pia kuingia Gaza kupitia kivuko cha Kerem Shalom. Katika hatua nyingine, familia za mateka wa Israel wanaoshikiliwa Gaza mapema leo waliifunga moja ya barabara kuu mjini Tel Aviv wakati wakitaka makubaliano ya kusitisha vita yaendelee kuheshimiwa. Shai Moses ni mpwa wa Gadi Moses anayeendelea kushikiliwa na kundi la Hamas.
Tumekuja kuwakumbusha Waisraeli waamke, wawe nasi barabarani, kwa sababu waziri mkuu wetu na serikali yetu inacheza na maisha ya watu wetu waliotekwa, na tunapaswa kuwaokoa.
Tunaitaka serikali iache kucheza na akili zetu, iache kuyahujumu makubaliano na iendelee nayo hadi yatakapokamilika.
Familia za mateka hao zimepaza sauti baada ya hofu iliyokuwa imetanda awali kuwa makubaliano hayo yangevunjika baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutoa pendekezo la Marekani kuidhibiti Gaza na kuwapeleka Wapalestina mahala kwingine.
Ni Angela Mdungu huyo msikilizaji, na unayetufuatilia. Hii ni Dunia Yetu Leo jioni katika channel ya DW YouTube Live na katika ukurasa wa Facebook, Instagram na kupitia redio washirika wetu mbalimbali huko Afrika Mashariki na Kati. Na usisahau pia kutufuatilia kwenye tovuti yetu na katika TikTok. Tunakupeleka hivi sasa huko Ukraine ambako rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema leo Alhamisi kwamba hatokubali makubaliano yoyote kuhusu Ukraine ambayo hayataijumuisha nchi hiyo katika ngazi ya mazungumzo. Naye mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema makubaliano yoyote ya Ukraine yasiyojumuisha Ulaya yatasambaratika. Zaidi kuhusu hayo anaeleza Amina Abubakar.
Katika kauli yake ya kwanza kwa waandishi habari tangu rais wa Marekani Donald Trump alipofanya mazungumzo ya saa nzima kwa njia ya simu na rais wa Urusi Vladimir Putin hapo jana, kabla ya kumpigia pia Zelensky, kiongozi huyo wa Ukraine amesema kitu muhimu kilikuwa ni kutoyaendesha mambo chini ya mpango wa Putin. Zelensky amesema Ukraine kama nchi huru haiwezi kukubali makubaliano ya aina yoyote au mazungumzo yoyote yatakayofanywa kuijadili nchi yake bila kuihusisha moja kwa moja. Kiev na washirika wake wa Umoja wa Ulaya wamesisitiza kwamba wajumuishwe katika mazungumzo ya amani yatakayoijadili Ukraine. Baada ya mazungumzo na Putin, Rais Donald Trump alisema Ukraine haiwezi kudhibiti tena maeneo yake yote na wala kuwa mwanachama wa jumuiya ya kujihami NATO. Tamko la Trump limeishitua Ulaya inayotaka kuwa na jukumu muhimu katika mazungumzo ya kusitisha vita vya Urusi na Ukraine, kwa sababu makubaliano yoyote ya kusitisha vita baina ya nchi hizo mbili hasimu vilivyoanza miaka 3 iliyopita huenda yakawa na athari kwa usalama wa Ulaya. Mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema sasa ni wazi kwamba makubaliano yote yatakayofanywa bila umoja huo na Ukraine yenyewe kuhusishwa yatafeli. Akizungumza mjini Brussels kunakofanyika mkutano wa mawaziri wa ulinzi wa jumuiya ya kujihamia NATO, amehoji ni kwa nini Urusi inapewa kile inachokitaka hata kabla ya majadiliano kuanza. Hapo jana waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth alisema haiingii akilini kwa Urusi kurejea katika maeneo ya mipaka yake kabla ya mwaka 2014 na kwamba suala la taifa hilo kujiunga na NATO halitokuwa sehemu ya mazungumzo ya kutafuta amani. Urusi ilinyakua eneo la Crimea la Ukraine mwaka 2014. Ujerumani nayo imesema Marekani isingekuwa na makubaliano na Urusi kabla ya mazungumzo rasmi kufanyika. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amesema mpango wa kumaliza vita vya Ukraine haupaswi kulazimishwa kwa Kiev, akionya kuwa ni lazima kila mtu ajue kuwa haiwezekani kuwa na amani ya kulazimishwa. Huku hayo yakiarifiwa, waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer amesema ni muhimu kwa Ukraine kuwa katika nafasi ya juu ya majadiliano, iwe ni katika kusitisha vita au kuendelea na mapambano. Urusi kupitia naibu mwenyekiti wa baraza lililo na nguvu la usalama nchini humo Dmitry Medvedev imesema maongezi kati ya Trump na Putin yanaonyesha kuwa nia ya Ulaya ya kutaka kuishinda Urusi haitawahi kufanikiwa.
Na tunarudi hapa Ujerumani. Watu wasiopungua 28 wamejeruhiwa, baadhi yao vibaya, baada ya gari dogo aina ya Mini Cooper kuwagonga waandamanaji katikati mwa mji wa Munich leo asubuhi. Tukio hili limetokea karibu na maandamano ya mgomo wa chama cha wafanyakazi, zikiwa zimesalia siku 10 kabla uchaguzi mkuu ambapo uhamiaji ni mada kuu katika kampeni za uchaguzi. Hawa Bihoga anayo taarifa zaidi.
Mashahidi waliripoti hali ya machafuko, watu wakilia, wakitetemeka na wakiwa na majeraha. Mmoja alionekana amelala chini ya gari huku mwingine akiondolewa na polisi baada ya madai kwamba maafisa walirusha risasi kwenye dirisha la gari hilo. Watoa huduma za dharura ikiwemo magari ya kubeba wagonjwa na mashirika ya ulinzi wa kiraia waliwasili haraka kwenye eneo la tukio ambapo vitu kama miwani, viatu, mablanketi na hata baskeli za walemavu vilipatikana. Msemaji wa idara Zimamoto Bernhard Peschke amethibitisha kuwa baadhi ya waathirika wako katika hali mbaya inayohatarisha maisha yao huku watoto wakiwa miongoni mwa majeruhi.
Aktuell müssen wir von mindestens 20 Verletzten.
Kwa sasa tunakadiria kuwa angalau watu 20 wamejeruhiwa, baadhi yao vibaya, na wanahudumiwa na mashirika ya misaada na kikosi cha zimamoto. Idadi kamili ya majeruhi bado haijathibitishwa, kwani wengine wenye majeraha madogo wameelekea majengo ya jirani. Hatuwezi pia kuondoa uwezekano wa hatari kwa maisha yao.
Und wir können auch bei einigen Lebensgefahr nicht ausschließen.
Msemaji wa polisi Munich amemtambua dereva wa gari hilo Lamin Cooper kuwa ni mwomba hifadhi kutoka Afghanistan mwenye umri wa miaka 24. Waziri mkuu wa jimbo la Bavaria Markus Söder amesema shambulio hilo linashukiwa kuwa la makusudi, huku kansela wa Ujerumani Olaf Scholz akisema mtuhumiwa wa tukio hilo lazima akabiliane na sheria ikiwemo kuondoka nchini. Hata hivyo, polisi imethibitisha kuwa dereva huyo amekamatwa na sio kitisho tena, huku uchunguzi ukiendelea kubaini ikiwa iliwalenga waandamanaji kwa makusudi au ilikuwa hitilafu ya breki. Maafisa wa Munich wameelezea mshtuko wao kuhusu tukio hilo. Meya wa jiji Dieter Reiter ameelezea wasiwasi wake mkubwa na kutuma salamu za pole kwa waliojeruhiwa. Tukio hili linazidisha tahadhari za kiusalama hasa wakati ambapo Munich inajiandaa kwa mkutano wa ngazi ya juu wa usalama katika hoteli ya Bayerischer Hof, takribani kilomita 1.6 kutokea eneo la tukio, siku moja tu baada ya shambulio hilo. Mkutano huo unatazamiwa kuwavutia viongozi waandamizi wa dunia akiwemo makamu wa rais wa Marekani JD Vance na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Katikati mwa maandalizi ya uchaguzi ujao wa Februari 23 na mashambulizi ya hivi karibuni ya vurugu katika maeneo tofauti ya Ujerumani. Wakati uchunguzi ukiendelea, tukio hilo linasalia kuwa chini ya darubini kali kutokana na muda wake na tahadhari zake za kiusalama kwa mkutano wa kimataifa na kipindi cha uchaguzi wa kitaifa.